Hello Tanzania, karibu tena katika kipindi cha Afya Ulipo, kipindi ambacho wataalamu wa afya wanakwenda kuonana na jamii moja kwa moja na kuzungumza masuala mazima yanayohusu afya. Na leo nipo na Dr. MNIKO. Karibu sana Dokta.
Karibu sana.
Karibu sana. Naam Dokta, karibu katika kipindi cha Afya Ulipo. Kipindi hiki wataalamu wa afya wanakwenda mtaani kuonana na jamii moja kwa moja na kuzungumza masuala mazima yanayohusu afya.
Asante sana.
Lakini kabla natamani dokta kujua ni kwa namna gani jamii inahitaji kupata elimu hii ya afya na kwa kiasi gani?
Asante sana kwa kunikaribisha.
Naam, karibu.
Jamii yetu ya Kitanzania ina matatizo mengi ya kiafya, na natamani kwamba kila mtu angeweza kujua ni nini anachotakiwa kufanya ili anapokuwa amepata dharura fulani basi aweze kuifanya.
Naam.
Inakuwa inaumiza sana unapokuta mtu labda anatokwa damu puani alafu hajui nini cha kufanya. Ni jambo ambalo linakera sana. Wakati mwingine mgonjwa anaweza akafika hospitali ukamuuliza, bwana, mbona umechelewa sana?
Ndio.
Lakini ni kwa sababu tu anakwambia hakujua kwamba hili ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa cha kufika mapema kiasi hicho. Kwa wakati mwingine ni jambo zuri sana mtu akijua nini anachotakiwa kufanya. Ukiwa na elimu ni silaha. Ukiwa na elimu inakulinda.
Naam.
Unapopata tatizo moja kwa moja unaweza kulishughulikia, lakini usipokuwa unajua inaweza ukachelewa sana. Kwa natamani sana kwamba elimu kuhusu afya iwafikie watu wengi kwa kadri inavyowezekana.
Naam, asante dokta kwa majibu hayo. Lakini naam, unafikiri kwamba wanapoipata elimu hii ya afya kwa mapema, huenda kabla hata hawajafika hospitali au hawajafika vituo vya afya, inakuwa ina msaada fulani kwao?
Kwa bahati mbaya ni kwamba ukifika kwenye hospitali zetu unakuta madaktari wana wagonjwa wengi. Kwa wakati mwingine inaweza ikawa ngumu sana daktari kumuelekeza vizuri mgonjwa, lakini akipata hii elimu mwanzoni kabla hajafikia wakati huo, basi ataweza kujilinda huku asipate haya magonjwa, na kama akipata huo ugonjwa au hilo tatizo, basi atawahi kufika katika hospitali apate matibabu mapema, na hata daktari pia hatatumia muda mwingi kumuelewesha. Kwa hiyo ni vizuri tukuwafikia mapema kabla hawajafika hospitali.
Naam, kwa dokta, kwa majibu yako unaniambia kwamba hii inasaidia hata kuwarahisishia madaktari hospitalini kwa sababu mtu tayari kitu anakuwa amekifahamu tayari mapema.
Ni kwa hakika mgonjwa akija kwako akiwa anajua anachotakiwa kufanya ni jambo zuri sana.
Naam.
Yaani unajisikia raha kwamba umefanya vizuri mpaka wakati huu, kwa hiyo mimi nitamalizia hapo palipobaki.
Ndio.
Ni jambo zuri sana, jambo zuri sana.
Naam, asante sana dokta kwa kuweza kufika katika kipindi hiki cha Afya Ulipo.
Asante sana, asante.
Naam, kipindi cha Afya Ulipo kitaanza kuruka kuanzia Jumatatu ya tarehe 24. Hivyo unachopaswa kufanya ni kusubscribe channel ya WikiElimu, lakini pia OneHealth_society. Lakini pia unaweza kuni follow katika Instagram page yangu natumia Skillman_. Stay tuned.